E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje, mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Tanasha kupitia akaunti yake ya Snapchat ameweza kuandika bwana hapa, ni ujumbe ambao huu ujumbe bwana ameweza kuandika ni kama kuwatakia heri katika kumaliza mwaka 2023. Watu wanasema mwaka 2023 I was strong. Sasa kwamba 2024 I'm going to be happy. Kwamba 2023 mtu alikuwa strong kuhaso, kufanya kazi kwa bidii, kufanyaje, kupambana na majungu, kupambana na vita vya dunia, lakini 2024 anasema watu wanatabiri kwamba bwana basi utakuwa ni mwaka wa furaha usiokuwa na heka heka za mjini nyingi. Umenipata vizuri. Kwa hiyo yes, Tanasha Donna Oketch bwana pia ameweza kuandika hapa ujumbe, ana muomba Mwenyezi Mungu aweze kuwalinda waja wake katika mwaka 2024. Anasema kwamba Mwenyezi Mungu aweze kutuzunguka na kutulinda sisi na atupatie, anasema Mwenyezi Mungu aweze kutulinda sisi na kutuzunguka kwa nguvu zake za ajabu. Sema kwamba watu ambao wanatoka katika huu mwaka wa 2023 inshallah, anasema kwamba naomba, anasema kwamba Mungu akatusaidie kuweza kutoka kwenye zile hisia au vile vitu ambavyo vinatunyima furaha, vile vitu ambavyo vinatukosti katika upambanaji wetu tuweze kuvisahau mapema kuweza kuendelea na maisha mengine. Anasema kwamba lakini pia usisahau kuamini katika kitu ambacho unakiamini. Usisahau kuamini katika kitu ambacho unakiamini. Usiwe na doubt katika vitu ambavyo unaviamini. Ni ujumbe fulani tu hivi ambacho kaweza kuandikia mashabiki zake. Anawaombea kwa Mwenyezi Mungu Bwana aweze kuwalinda na Mungu aweze kuwapatia nguvu za kuweza kutoka katika huu mwaka na kuingia katika mwaka mwingine wakiwa safi na salama. Unaona bwana. So huyu hapa anasema anasemaje? Sote tunajua mwaka 2024 anasema is going to be lit, positive vibes only. Hakuna makasiriko, hakuna vita, makashkash, hakuna kutokanana, hakuna nini wala nini. Yakaja akasema kwamba let me take a seat and wait for the movie 2024. Huyu akaja akasema kwamba nilikuwa nimemwanifollow Tanasha lakini sasa namfollow jamani. Huyu akaja akasema kwamba she is so cute our queen. Akasema kwamba spendi how Diamond Platnumz is treating you. Anasema kwamba hawezi penda mtoto akakuchukia mama. It's hard to believe. So hii hapa anaamini Diamond Platnumz anamchukia Tanasha. Akaja akasema kwamba MNJ tunakupenda sana mashallah. Akaja akasema cool Donna, kwa sababu kwamba so lovely. Akaja akasema kwamba Zuchu kiukweli kwako Tanasha Donna Oketch hawezi fika. Watu wanamwambia Tanasha ni mzuri kweli kweli. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba Tanasha Donna Oketch you are so gorgeous Donna. Akaja akasema you look great Tanasha, kwa sababu kwamba mama Nasibu J mbegu safi. Akaja akasema mama NJ Donna kama Donna the boss lady. Akaja akasema amazing Donna, kwa sababu kwamba mke halali wa Simba na Masimba. Akaja akasema kwamba yeah, we love you so much Tanasha Donna Oketch. Hapa huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Tanasha Donna Oketch you are so beautiful mama. Huyu akaja akasema extra gorgeous. Extra gorgeous. Akaja akasema pia kwamba so gorgeous. Akasema kwamba she is too pretty. Akasema kwamba I love you Tanasha Donna Oketch. Mwingine pia akaja akasema kwamba I love you Tanasha, we missed you so much. Yakaja akasema pia kwamba Tanasha Donna Oketch we miss you our queen. Yakaja akasema kwamba nice, kwa sababu kwamba tume Okay, kumbe hiki ni Kifaransa. Okay, sawa. Mwingine pia akaja akasema kwamba we love you Tanasha Donna Oketch so much. Yakaja akasema kwamba the decision maker Tanasha Donna Oketch. Yakaja akasema kwamba miss you girl, sasa kwamba tunasubiria nyimbo zako. Yakaja akasema so cute mama NJ. Oh, yakaja akasema kwamba oh, we love you Tanasha Donna Oketch. So yeah, watu hapo unaona wanasema wanasubiria wamemiss na wanasubiria nyimbo. Yakaja akasema kwamba can't wait for my baddest vocalist. Yakaja akasema kwamba can't wait kwa sababu kwamba I miss you, inshallah ikawe heri. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Akasema kwamba pretty face with beautiful lips. Yakaja akasema pia kwamba Tanasha Donna Oketch, I love you, you're so gorgeous, beautiful to me. Yakaja akasema kwamba always cute, kwa kwamba karembo kenyewe. Tanasha Donna Oketch maskini mpole. Yakaja akasema pia kwamba Tanasha Donna Oketch, you look so amazing. Naona bwana, hao ni watu. Yakaja akasema baby dolly. Yakaja akasema Donna anampenda sana huyu dada, kisura chake tu kinaniacha mimi hoi. Yakaja akasema look beautiful but work on your lips. Yakaja akasema pia kwamba stunning queen, our stunning queen, kwa sababu kwamba tabasamu lake ndo kitu ambacho nakipenda kukiona kutoka kwake. Her smile is what I would like to see. Yakaja akasema kwamba she is so pretty, tag pale Tanasha Donna Oketch kwa sababu kwamba mama NJ unaonekana kama una miaka 15 vile. Yakaja akasema kwamba so sweet. Watu wanasema mama NJ anaonekana kama ndo kwanza na miaka 15. Okay.